Penda pesa ndiyo mama wa imani zote potofu. Imani zote zinazoibuka saa hii na kulipoteza kanisa, mama yao ni roho ya kupenda pesa. Hizi imani mnazozisikia za kuuza chumvi, za kuuza mafuta, za kuuza vitambaa, za kuuza maji, za kuuza udongo, za kuuza si nguo, vitu vinavyoitwa vifaa vya upako, vifaa vya kiroho, chimbuko lake ni roho ya kupenda pesa. Kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu ambaye sasa amekuwa nabii wa uongo, baada ya kuingiwa na roho mbaya, roho chafu ya kupenda pesa, ile roho ya kupenda pesa ndiyo inayompa mafunuo ya kuuza chumvi, ya kuuza sukari, ya kuuza mafuta, ya kuuza vitambaa, ya kuuza vitu mbalimbali wanavyosingizia kwamba ni vifaa vya kiroho. Lakini mama yao ni roho mbaya ya kupenda pesa. Ndio maana Paulo miaka zaidi ya 2000 iliyopita, Paulo anatabiri kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kupenda pesa. Na anasema wengi wakiipenda hiyo wamefarakana na imani. Maji yanauzwa kanisani, chumvi zinauzwa za upako, mafuta ya upako. Sababu sio mafuta ya upako, sababu ni tamaa ya pesa, roho ya kupenda pesa. Hizi biashara zote za kiroho zinazofanyika madhabahuni, chanzo chake ni roho ya kupenda pesa. Mimi namshukuru sana Rais wa Kenya William Ruto, yani Mungu ambariki. Ametangaza wote, ametangaza wale wafanyabiashara wote wa vifaa vya kiroho, wanaouza maji, wanaouza chumvi, wanaouza mafuta, wanaouza vitambaa, wanaouza vifaa mbalimbali vya kiroho, waandikishwe na wasajiliwe na KRA kama ilivyo TRA kwa Tanzania, wajulikane, walipe kodi, maana ni wafanyabiashara hao. Kwa hiyo amewaambia kabisa wasajiliwe, wajulikane, maana ni wafanyabiashara, walipe kodi, wabaki wachungaji na makasisi wa kweli wanaotoa huduma za kiroho bure bila kudimandi pesa. Na mimi namuomba rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, hili tangazo linafaa sana pia katika taifa letu la Tanzania. Hawa wahubiri wote wafanyabiashara wa vifaa vya kiroho wasajiliwe na TRA, walipe kodi. Wabaki wale wahubiri pekee ambao walipewa agizo, wamepewa bure, watoe bure. Wafanyabiashara walipe kodi. Piga kelele, sema amen, haleluya. Soma Biblia. Kama utaona mahali Yesu ameuza muujiza, watu maskini waliofilisika kwa sababu ya magonjwa walipoenda kwa Yesu waligusa mavazi yake bure bila kutozwa pesa. Lakini saa hii hawa manabii wa uongo wenye tamaa ya pesa ndio wafanya biashara wa mambo ya kiroho.